Evening, everyone. About the game for tomorrow, we continue our preparation because since we start the tournament, we discuss with my leaders, my owners, and my players about the tournament. It's opportunity to continue our preparation for the season NBC and CAF. And we are in the logic. We stay in the logic to continue our preparation. We lose our first game against Yanga. Tomorrow we have a new opportunities to show another face, another good face of Azam. Inshallah, tomorrow we show another good face.
Questions to Coach Dabo, the head coach of Azam FC?
Okay, thank you, everybody.
Questions? No questions? Thank you, Coach. Exchange seats with
Thank you. Bye.
Okay, asante sana. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri, camp iko vizuri, tuko timamu na tuko tayari kumkabili atakayekuja kesho. So kama wachezaji tuko tayari.
Kama wachezaji mko tayari, Mnaingia namna gani kwenye mchezo?
Tuko tayari. Tunaingia kushindana, ni mechi ya ushindani. Tutaingia kushindana na kwenda kutafuta matokeo.
Maswali? Yes.
Tena mheshimiwa, mambo vipi?
Popo.
Tumeona katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans mlifanya makosa mengi binafsi ambayo yalitaka kugharimu kupoteza mchezo na hatimaye mkaenda kupoteza. Nini ambacho mmeenda kukiongea baada ya mchezo ule na nini mmeenda kurekebisha kurejea katika mchezo dhidi ya Singida FG?
Shukrani. Tumekaa tumeangalia video pia makosa tuliyopitia, tumekaa na walimu wetu wametuelekeza uwanjani. So tuna imani mechi inayofuata hatatokea makosa kama yale. So ndio hivyo, tushazungumza na walimu, tushafanyia kazi makosa tuliyofanya.
Swali lingine? Swali lingine? Ukimya huu bila shaka.